Ndugu yangu, afadhali nimekuta. Ile pesa yangu, ile pesa ambayo uliniazima, muda mbona umepita wa kunilipa? Hebu nipe pesa yangu ndugu yangu. Watu zungushana sana.
Ah, ile 50,000.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji.
Yaani nina shida sana, na shida sana, na shida sana.
Sikia kwanza. Mama anauma sana. Yuko hospitali. Hapa umeniona natoka nafunga gate, I'm going to hospital. Na ameambiwa kwanza kwenye moyo kuna maji maji, the high immune of the blood.
Hebu subiri, mbona maelezo mengi, pesa napata au sipati?
Subiri kwanza. Mimi nimeomba kuumwa nani wazazi wangu waumwa. Mimi nimeomba. Au nataka kusemaje? Mimi nimeomba niwe na wagonjwa. Hujui hivi vitu kwamba vinatokea tu. Wewe mwenyewe unaweza ukaumwa. Wewe huwezi ukaumwa leo. Mimi nimesemaje, nina matatizo, nina mgonjwa yuko hospitalini. Hapa penyewe unaona natoka hivi. Nimekosa hata chakula cha kumpelekea. Imagine anatakiwa afanyiwe operation. Operation ya sikio. Sio moyo, haumwi moyo. Ana sikio, tatizo la nani? The strengthening of the sikio. Of the sikio. Kwa hiyo yani hapa nina shida ndugu yangu, inatakiwa 10,000 tu ya dawa ya Panadol ili afanyiwe operation, nimekosa. Mimi ninachoweza kusema, wewe cha kufanya, kuna mtu kule hospitalini anakusanya hela za mchango kwa ajili ya kumuona mgonjwa. Mimi cha kufanya ambacho naweza nikasema tukifanya, we kama utakuwa na 10,000 ya kuniazima
Yaani nikupe tena 10,000 na ile 50,000.
na ni mambo haya, ni mambo ya kuongea. Mbona unaongea sauti ya juu? Unaongea sauti ya juu. Unaongea sauti ya juu. Haya ni mambo ya kuzungumza tu. Wewe kama yani hapa si ni amani, wewe tafuta 10,000. Kama na 10,000 hapo unipe. Mimi nataka niwahi hospitalini. Nitaenda nitachukua zile hela ziko kule walikuwa wanachangisha za kutusaidia kwa ajili ya mgonjwa na kuletea. Nitakuja kukupa hela yako. Kwa hiyo unipe, uniazime 10,000 nipate ya nauli.
Kwa hiyo tena nikukupa tena 10,000. Yaani nakudai 50,000 yangu tena nikukopesha tena shilingi 10,000.
Hiyo inaitwa kirudisha pesa. Yaani mimi ili niwahi kule, ili nilete hela yako. Mimi siwezi kukudhulumu. Mimi siendi mbinguni. Hapa ukija utanikuta muda wote. Sifi, sifi.
Ah, okay sawa haya poa.
Sifi. Nani unamkonyeza nini? Sifi.
Nikikupa shilingi 10,000 ehe. Kwa hiyo
Unamkonyeza na mguu, kuna tatizo gani? Eh?
nisikize.
Sifi mimi.
Kwa hiyo nikikupa hiyo shilingi 10,000 utarudisha zote lini?
Eh. Ah. Narudisha, nimesema hivi naenda hospitalini huko narudisha. We niazime hapa 10,000. Niazime tu 10,000 basi.
Ah, jamaa usije kama mzizi wewe.
Una elfu, yani hapa sikie. Ah ah.
Jioni naifuata pesa yangu.
Hii subiri kwanza, hii umenipa noti ya nani imechoka choka.
Nini?
Leta mpya. Leta mpya.
Hii basi chukua hii hapa.
Hebu kwanza. Wewe fanya hivi, niazime 20,000 nzima.
20,000?
20,000 nzima kwa sababu kuna nanilia pale, kuna kinani kihamisha mgonjwa kutoka wodi ili kwenda wodi jingine. Mimi nikuletee katika 50 ile jumla nikuletee laki nzima. Manake ijizungu jioni.
Jioni, jioni, jioni. Haya poa.
Jioni.
Jioni nakuja.
Kama kwenye M-Pesa utakuwa na buku unitumie, nataka ninunue kifurushi nimpigie dokta kama wameanza na nini. Na ukipata chips mayai huko ninunulie, nataka nimpelekee mgonjwa. Alafu ununue sumu unywe ujinyonge ufe kabisa. Mavi ya kuku mjini hapa wajinga ndio waliwao.